Watukufu wapenzi Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufadhili uzima na afya njema. Namuombea rehma na amani bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mada maudhuu ya khutba ya leo inasomeka kwamba almusaadatul imaniya, msaada wa kiimani. Leo tutasoma msaada wa kiimani. Kwa nini mada hii? Kwa sababu mafanikio yetu ni kuamini. Ili tufanikiwe, kwanza tuamini, tuwe waumini, halafu mengine ndo yatafuata baadaye. Ni kwa kupitia imani tu ndiyo tutatekeleza amri za Allah. Ni kwa kupitia imani tu ndo tutawacha alotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hebu leo tuishini na imani insha Allah. Na kabla ya kuendelea, ninamuomba Mwenyezi Mungu Mola wetu ahuishe upya imani zetu, azikuze na kuziboresha, tuwe waumini wa kweli. Naijua kanuni, ipo kanuni wanawachuoni wote wanaisema, ala hasabi imani almar'i tatahaqqaqu almas'ala, ala hasabi imani almar'i tatahaqqaqu almas'alatu. Hadhihi alqaida alusuliya. Kanuni inasema kwa namna imani ya mtu ilipofika ndiyo mambo yake hutendeka. Mambo yanakwenda na vitendo unatenda kulingana na mahala ambapo imani yako imefika. Ni imani tu ndiyo iliyokuleta msikitini mchana huu. Ni imani tu ndo ilokufanya uone hutakiwi kukosa swala ya Ijumaa. Ni imani tu ndo ilokuweka ukatulia hapa unayasikiliza haya maneno ya Allah. Ni imani tu. Kwa hivyo imani ndiyo inafanya mtu akatenda anachotenda, na matendo ya mtu ndo yataweka daraja la vitendo vyake. Ndugu Waislamu, imani inafanana na mnara wa saa au mnara wa simu. Imani ya mtu mara nyingi haikai mahala pamoja. Imani ina tabia ya kushuka na kupanda, ina tabia ya kuwepo na kuondoka. Kuna mwingine huwa ana imani toka alipozaliwa na akaishi hivyo na akafa hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika wao. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema, inna bani adama khuliqu min tabiqati shatta faminhum man yuladu mu'mina wa yahya mu'mina wa yamutu mu'mina wa minhum man yuladu kafira wa yahya kafira wa yamutu kafira wa minhum man yuladu mu'mina wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran waliyadhu billahi ta'ala. Mtume anasema wanadamu wameumbwa kwa hali tofauti. Kuna mwanadamu anayezaliwa na imani toka mtoto mdogo, anayo imani. Utamuona anapenda kwenda madrasa, ni mtoto mdogo, anapenda kusoma Qur'ani, ni mtoto mdogo. Utaiona hali ya yule mtoto ukimtaja mbele yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna anayezaliwa hivyo na akaishi akiwa na imani, na siku ya kufa akafa na imani. Allah atujalie katika kundi hilo. Wapo wengine Mtume anasema anazaliwa mu'min, anaishi na imani, siku ya kufa anakufa kafiri. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, asitujalie katika wao. Na wengine wanazaliwa kafiri, anaishi akiwa kafiri, na siku ya kufa anakufa kafiri. Hapa katikati kwaweza kutokea mabadiliko. Ndugu Waislamu, ukitaka kujua kama imani inakuwa na imani inashuka, unaweza ukachukua dalili zifuatazo.
Kila mmoja wenu hebu autizame moyo wake, kwa sababu moyo ni wa kwako. Kilichomo moyoni kwako unakijua wewe na Allah, na kila mtu hapa anajijua kwenye moyo wake kuna nini. Allah ndio alivyotuambia, balil insanu ala nafsihi basiratun walau alqa maadhira, mwanadamu anajijua kwenye moyo wake kuna nini. Tizama hali yako, unakuwaje mwezi wa Ramadhani ukija. Itizame imani yako mwezi wa Ramadhani ukija, halafu angalia imani yako sasa hivi. Jiangalie muda huu upoje. Tizama Ramadhani ikija huwa unakuwaje. Wallahi alazim, pana Waislamu Ramadhani ikija toka inaingia mpaka inakwisha hajawahi kukosa swala ya jamaa. Imani yake imekuwa. Kuna Waislamu Ramadhani ikija mwezi mzima hasemi uongo hata mara moja. Imani imekuwa. Wako miongoni mwenu wana maradhi mengi, miongoni mwao ni maradhi ya zina. Ramadhani ikiingia humpati mzinifu. Imani imekuwa. Lakini kuna watu mnayo maradhi ya ubakhili, hatoi mtu chochote, lakini Ramadhani tazama, unatamani kualika watu nyumbani kwako ukafutari nao. Imani imekuwa. Tizama hali ile, tizama na ulivyo leo, utajua tu kumbe imani inapanda na imani inashuka. We mwenyewe utajijua hivyo. Ndugu Waislamu, lazima tumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumuamini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na imani iwe ni kitu kinathibiti kwenye mioyo yetu, na kwa hiyo tuwe tunatenda mambo ambayo siku zote yanasaidia kukuza zile imani zetu. Almusaadatul imaniya, uwe na msaada wa kiimani, unatenda mambo kupitia hayo mambo imani yako haishuki, imani yako inabaki juu, inazidi kwenda juu, ili uishi hivyo, ifike siku ya kufa ufe hivyo, ufe na imani, alafu uende ukaingie peponi, ambapo Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah anataka tufe tukiwa na imani. Inshallah Mungu atuzidishie imani. Mal imanu ayuhal ikhwa, imani ndiyo nini? Kabla ya kwenda kwenye uwanja wa namna za kusaidia imani zetu, lazima kila mtu hapa na wasiokuwa hapa wanaotusikiliza, lazima mtu ajue imani ni nini. Ukiitwa ukaambiwa bwana njoo hapa, we ni muumini? Unasema naam, mimi ndiyo muumini mwenyewe. Haya, hebu tuambie, kwani imani ndiyo nini? Imani ni kitu gani? Muislamu uwe unayo maelezo, uwe unaweza kusema imani ni nini. Usiwe ni muumini hujui unaamini nini, kitu gani, imani ni nini. We ni Muislamu mfu, we ni muumini uliyekufa, imani yako ilishakufa zamani. Ipo kanuni, na hapa nishaieleza mara nyingi. Wanachuoni wanasema, na hasa mwanachuoni mwenyewe alosema haya maneno ni Imamu al-Mufassirin Muhammad bin Jariri Tabari. Al-Imamu Tabari rahimahullah anasema, la yajuzu li ahadin an yadda'iya annahu maliku li shay'in alladhi laysa ya'rifuhu, haifai kwa mwanadamu, si ruhusa kwa mtu akawa anadai anacho kitu ambacho hakijui. Yani ukiona unasema nina kitu fulani, lakini hicho kitu chenyewe hukijui, huna haki ya kufanya hivyo. Kwa mfano, ukiulizwa una akili au huna, hapa wote tutakapoulizwa tunazo akili au hatuna, sote tutasema tunazo. Hakuna mtu atasema hana akili hapa. Lakini inavyotakiwa sasa, kwa kuwa unajua una kitu kinaitwa akili, utakapoulizwa akili ndiyo nini, uwe unajua akili ni kitu gani. Usiseme una akili, kumbe hizo akili zenyewe hujui ni nini. Unaweza ukajikuta unatangaza una jambo jengine na kumbe una kitu kingine. Ukasema una akili, kumbe una ujinga, kwa sababu akili zenyewe huzijui. Lazima ukisema na akili uwe unajua na zile akili ni kitu gani. Mtizameni Mwenyezi Mungu Mola wetu, sehemu zaidi ya 60 kwenye Qur'ani anasema watu wengi hawana akili.
Akthar nas la yaqiluna, Allah anasema wengi wa watu hawana akili. Ukisikia hawana akili watu wengi, ujue wanazo wachache. Wachache mno ndio wana akili. Na humu msikitini tumo wengi, ina maana kuna wengi na wachache humu. Mola wetu anasema wengi hawana akili. Mimi nilipokuwa ninasomeshwa nilishtuka. Kwa nini Mungu anasema watu wengi hawana akili? Iweje mtu hawe ana akili? Mbona siwaoni watu wakaenda uchi? Mbona sioni watu wakakaa majalalani? Mbona sioni watu wanakula barabarani ovyo? Zamani kipimo changu mimi cha akili ni kumuona mtu kavaa vizuri, ni kumuona mtu ana nyumba nzuri, ni kumuona mtu anakula vizuri. Zamani mie hujua kama huyo ndiyo mtu mwenye akili. Kumbe nilikosea. Akili sio hizo. Inatokea mtu mtaa mzima ye ndio anavaa vizuri kuliko wote, na ndio kumbe hana akili kuliko watu wote. Mtaani kwenu kuna mtu ana nyumba nzuri kuliko nyie wote mtaa mzima, kumbe bwana ndio hana akili kuliko watu wote. Kula vizuri, kuvaa vizuri na kulala pazuri sio kipimo cha akili. Anaweza kuwa mtu ana vyote hivi na akawa akili hana. Sisi tunatakiwa kuwa na imani, na mkiulizwa mtasema tunayo imani. Sasa imani ni nini? Lazima ujue imani ni nini ili uwe unasema kweli. Ukisema mie nina imani, ukisema nina imani na hujui ni kitu gani, wewe muongo katika maneno hayo, umedai mambo usiyoyajua. Watukufu wa Islamu, imani ni kitu gani? Mal imanu, Waislamu wenzangu, imani, al-imanu huwa al-inqiyadu wal-khushu'u wal-khudu'u wal-khudu'u lima jaa bihi nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Intabihu wastaiqidhu ya ummata Muhammad. Imani ni kukiri, imani ni kukiri na kutii na kunyenyekea, na kunyenyekea unyenyekevu mkubwa kwa mambo yote aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila alichokileta mtume duniani akakisema kutoka kwa Mola wake, kukiri na kunyenyekea kwenye kitu hicho, hiyo ndiyo imani. Na imani nyumbani kwake ni moyoni. Ukiambiwa we ni muumini useme naam. Imani ndo nini? Imani ni kukiri. Mimi nakiri yote aliyoyaleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ninanyenyekea. Ukisema hivyo umeijua imani ni kitu gani. Hiyo ndiyo imani, na hiyo inakaa moyoni. Moyoni ndiyo ukumbi wa kukaa imani. Kinyume cha kukiri na kunyenyekea yaliyoletwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kinyume cha kuyakiri ni kukufuru, kinyume chake ni ukafiri. Na ukafiri maana yake ni kupinga. Al-kufru maanahu al-juhud, ukafiri ni kukataa. Unaweza ukadai wewe ni muumini na sote tukaamini hivyo, kumbe mbele ya Mungu unajulikana wewe ni kafiri, kwa sababu umo moyoni kwako si hatupaoni, unapaona wewe mwenyewe. Wal kufru nawani, kufrun hisiyun wa kufrun ma'nawiyu. Ukafiri ni aina mbili, ndugu Waislamu, yani kukataa kuko aina mbili. Kuna kukataa waziwazi na kuna kukataa kwa siri. Unaweza ukakataa na ukajulikana umekataa, na unaweza ukakataa ukajulikana hukukataa, lakini kumbe umekataa. Nawapa mfano, ukiwa na watoto wako wawili, kisha wewe una safari, ukamwita mmoja kati ya wanao, ukamwambia, mwanangu, mimi kesho nasafiri na kutuma kazi, nataka uninyoshee pasi nguo zangu. Yule mwanao akakwambia sami'tu wa ata'tu, baba usiwe na wasiwasi, mimi nimesikia na nitafanya unavyotaka. Ulipoondoka hakufanya. Ukamwita mwingine, ukamwambia ninyoshee pasi nguo zangu, akakwambia sami'tu wa asaitu, baba mimi nimesikia na sitaki, mimi sitaki kabisa kunyoosha nguo zako, nyoosha mwenyewe. Na majumbani humu kuna watoto wanawajibu hivyo wazazi wao, wako watoto wanaweza kujibu hivyo wazee wao. Mmoja akakwambia hataki wazi wazi, na mwingine akakwambia nimekubali Nitafanya, lakini baadaye hana dharura na wala hafanyi. Kati ya watoto hawa wawili, bila shaka unajua ni nani aliyekutii, nani afadhali, nani hapa muumini. Ukweli ni kwamba watoto wote hawa ni wabaya, hakuna mzuri. Tofauti yao kuna mbaya na mbaya zaidi. Mbaya ni aliyesema waziwazi sitaki, huyu mbaya huyu. Mbaya zaidi ni aliyekwambia nimekubali nitafanya, alafu hakufanya. Huyu ndiyo mbaya zaidi. Na kwenye uwanja wa imani pana watu wameambiwa na Allah, ittaqullah aminu birabbikum wa birasulihi faqalu sami'na wa ata'na. Na kwenye imani vile vile kuna tulioamrishwa amri za Mungu tukasema tumekubali na tumetii, na kuna walioamrishwa wakasema sami'na wa asaina, sisi tumesikia na hatutaki. Wako walomwambia Mungu wazi wazi, tumesikia amri zako na hatutaki. Wengine ndo sie tukasema tumesikia na tumekubali tutafanya. Ikitokea miongoni mwetu bila dharura yoyote amri ya Mungu haitekelezi, alichokataza Mungu anafanya, huyu ndiyo sawa na yule mtoto wa pili yule aliyesema nimekubali, lakini kumbe muongo. Ndugu Waislamu, imani iko hivyo. Kabla sijaendelea kumaliza hotuba ya kwanza, nataka niwatajie muumini wa kweli ni nani. Sote tunadai uumini na inshallah Mungu atupe imani, lakini muumini mwenyewe ndiyo nani? Allah akamtaja muumini kwenye aya nyingi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemtaja muumini kwa hadithi nyingi, bali wanachuoni wamemuelezea muumini kwenye kauli nyingi. Toshekeni na aya ya pili sura ya 8, inaitwa Suratul Anfali. Yakulu subhana, Mwenyezi Mungu anasema, nataka kwenye aya hii kila ninapoisoma nenda unajipima imani yako. Kila nikiendelea mbele na aya hii iwe ndo kipimo chako, ndo mizani, uone Mungu anasema hivi, mimi nikoje? Yakulu subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna. Wanaojua Kiarabu msikitini mpo wengi sana, mnajua innama ndio nini. Innama, ukiliona neno innama ujue maneno yanayofuata baada ya innama hayana kinyume chake. Yaani ukiambiwa innama anta kadhabu, hakika we ni muongo, ujue hakuna namna nyingine. Yaani maneno haya hayana upande wa pili. Ukiambiwa bila innama anta kadhibu, anta kadhabu, yawezekana ukawa baadhi ya wakati unasema kweli, lakini ikija innama, kalamun mahsuru, maneno yashadhibitiwa, hakuna kinyume cha maneno yanayokuja baada ya innama. Na Allah ameanza hivyo, innamal mu'minuna, hakika si vingine, ndio hivi hivi itakavyosemwa, waumini wa kweli, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinaogopa. Anza kupima imani yako kuanzia hapa. Mwenyezi Mungu akitajwa, ukisikia neno Allah limetajwa ulipo, moyo wako ukoje? Ikiwa moyo wako unabaki vile vile ulivyokuwa kabla halijatajwa, ujue we muongo, huna imani. Ndio anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao Mungu akitajwa wanaogopa. Tizama ukoje Allah akitajwa. Hiyo ni sifa ya kwanza. Mimi nimeshuhudia sehemu nyingi Mwenyezi Mungu anatajwa, pengine mahala maalum pa kumtaja Mungu, mwingine kakaa na chati na simu yake, yaani kama vile katajwa diwani au labda mwenyekiti wa mtaa au mchezaji wa mpira wa Ulaya, na wakati pale katajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu achezea simu na Allah anatajwa. Waumini Allah akitajwa wao wanaogopa, na ndiyo shani ya wafalme. Wafalme wa duniani tu, sio Mungu, wana utisho. Wakitajwa wafalme, wale walio chini ya mfalme huogopa. Pana watu katika maofisi umu maofisini sasa hivi, akiambiwa bwana Rais Magufuli anakuja sasa hivi, anaweza badala ya kuandika jina lake akaandika Rais Magufuli pale mahali pa jina lake, namna ambavyo moyo umeogopa kwa sababu katajwa mfalme.
Pana watu ukimtaja mbele yake mkuu wa kituo cha polisi RPC mbele yake anatamani ende mbio, wala hayupo polisi mwenyewe, namna alivyoogopa. Ikoje hali yenu akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Mungu akitajwa mnatakiwa kuogopa. Kipimo cha kwanza cha imani. Cha pili, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, zikisomwa mbele ya waumini aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani zao zinaongezeka. Zadatuhum imana, zile aya zinawaongezea imani. Uangalie moyo wako ndugu Muislamu, pima mwenyewe. Ikisomwa Qur'ani mahala ulipo, moyo wako unakuwaje? Imani yako inakuwaje? Nini kinaongezeka katika imani yako? Ukigundua aya zinasomwa mpaka zinamalizwa kusomwa, imani yako iko vile vile, wewe sio muumini. Ndiyo maneno ya Allah haya. Wewe sio muumini kabisa, wewe ni katika wale waongo wanaodanganya kama wao ni waumini, kumbe waongo. Waumini zikisomwa aya za Mungu wanaongezeka imani. Wallahi alazim, aya za Mungu husomwa mara nyingi tukiwepo, kuna wanaochezea simu, kuna wanaopiga makelele tu, wala kilichosemwa hawajui. Wako watu hupiga makelele mengi ikisomwa Qur'ani Karim, twajua kwa sababu ya utamu wa ile Qur'ani, lakini imani hakuna kilichoongezeka chochote. Ujue hana imani mtu huyo. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan thumma madha wa ala rabbihim yatawakkaluna. Sifa ya tatu, waumini wa kweli wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pima ni kwa kiasi gani unamtegemea Allah katika mambo yako. Mungu unamtegemea kiasi gani? Ikiwa unamtegemea Allah inavyotakiwa, inavyostahiki, wewe ndiyo muumini mwenyewe. Lakini kama huna mategemeo ya Allah, mategemeo yako umealaza kwa viumbe wenzako, mategemeo umealaza kwenye kazi yako, umelaza mategemeo kwenye elimu yako au ofisi yako, na sio Mungu tena hapo, we huna imani. Na watu mko hapa, kuna mtu ukimsalimia bwana salamu alaykum, wa alaykum salam, unaenda wapi bwana? Nakimbia ofisini bwana. Basi bwana hupumziki? Atakujibu nipumzike, nitakula nini? Aya, nisikikaa nyumbani mie nitakula mimi? Yani kaamini huyo mtu kula kwake kuko kazini, kupo kazini. Hapa Mungu hana nafasi, yenye nafasi na kula kwake ni kazi yake. Wa ala rabbihim yatawakkaluna. Ndugu Waislamu, kula kila mtu anakula. Alokwenda kufanya kazi anakula, alokuwa hakwenda anakula, aliyotoka anakula, walobaki nyumbani wanakula. Hakuna mtu asiyekula. Na ndio maana hushuhudii misiba ya waliokufa na njaa. Ingekuwa wanaobaki nyumbani hawali, tungekuwa tunazika watu kila siku, tungewazika watu siku zote. Lakini wapi umekwenda ukasikia msiba huu bwana, tunamzika mtu kwa sababu ana siku ya 10 hajala huyu. Watu wote hawafi na njaa. Muangalieni Mungu, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wenzangu, hutuba yangu ya kwanza inaisha hapa, ya pili ni fupi. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam siku moja aliugua jino, qissatun mashhura. Alipoumwa jino akaongea na Mwenyezi Mungu juu ya maradhi ya jino. Halafu Mwenyezi Mungu akamuonyesha Musa mti, akaambia nenda kwenye mti ule kachume mizizi, tafuna, utapona jino. Dalla ala shajara, ismu shajara handhala, kamuonyesha mti unaitwa Handhala. Nabii Musa akaenda akachukua mizizi katafuna, fabari fil hali, akapona muda ule ule. Baada mudhi al-ayyam, masiku yamepita, jino likamuuma tena. Akasema mimi najua dawa, alishanionyesha Mwenyezi Mungu. Akenda kwenye ule mti akachuma mizizi akatafuna. Kila alipotafuna ndio jino linazidi kuuma. Mara hii jino halikupoa. Akamwambia Mwenyezi Mungu, huu mti mwenyewe ulinionyesha, sikwenda kwengine mimi. Mimi sikwenda pahala pengine, ulinielekeza hapa. Akamwambia naam, amma anta fil marrati alula tawakkalta alaina, amma alana tawakkalta ala shajara. Sikiliza Musa, mara ya kwanza ulipoumwa jino ulinitegemea mimi, ukaja kwangu ukaniomba mimi. Mara hii ya pili umeutegemea mti. Sasa kula hayo majani mpaka mti utakwisha na hutopona. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, waumini Akitajwa Mungu waogope. Waumini zikisomwa aya ziwaongeze imani. Waumini wamtegemee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ndugu Waislamu, ninafahamu nyote mnajua nguzo za imani ni sita. Sio haja yangu kuwasomesheni nguzo hizo. Ukisikia hizi ni nguzo za nyumba, sio ndiyo nyumba yenyewe. Ni vitu vimewekwa ili hiyo nyumba isianguke. Umu msikitini zimo nguzo na nyote mnaziona, mkihisabu mtaona ziko nne. Hizi nguzo sio ndiyo msikiti wenyewe. Hizi nguzo zimesimamisha ili jengo lisianguke. Ina maana nguzo za imani zinafanya ile imani iwepo. Kumbe nguzo za imani ni kitu chengine na ile imani wenyewe ni jambo jingine. Sasa tumuombe Mungu aboreshe imani zetu. Namna ya kukusaidia imani yako isianguke, imani yako ikue, imani yako inawirike, yashike maneno machache yafuatayo. Awalan, dawim ala tilawati alqur'ani alkarimi lailan wa nahara. Ukitaka imani isishuke, pendelea sana kusoma Qur'ani mara kwa mara. Ebu chukua Qur'ani ufanye ni kitabu rafiki yako. Kila ukipata nafasi hufikirii ila kushika Qur'ani ukaisoma. Usikubali siku inakwisha hujasoma Qur'ani Karim. Tumeambiwa jadidu imanakum bil Qur'ani alazim, hebu zifanyeni ziwe mpya imani zenu kwa Qur'ani tukufu. Anayetaka imani isishuke apendelee mara kwa mara usiku na mchana kuisoma Qur'ani Karim. Na unaweza ukajiwekea uradi, ndugu Muislam, ukasema mchana mzima nipate nusu juzu na usiku nipate nusu ya juzuu moja. Ina maana kwa siku nimesoma juzuu moja, mwezi mzima Qur'ani umemaliza. Halafu unaomba dua za mambo yako. Hebu anza mwendo huo, utaona imani yako haishuki. Hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili katika yanayokuza imani, i'lam wa atakid bi anna Allah tabaraka wa ta'ala idha takallamta huwa yasma'u ma taqulu. Ili upande imani unatakiwa kujua ukifungua mdomo kusema, ujue Mwenyezi Mungu anasikia unachosema. Uwe na imani hiyo kabla ya kuongea. Unapotaka kuanza kusema, iwe na wenzio, iwe na mkeo, iwe popote pale, ujue Allah yupo na masikio yake yapo, anakusikiliza unataka kusema nini. Sasa usiseme yanayomuudhi kwa sababu anakusikia. Usifungue mdomo ukasema maneno unajua maneno haya Mola wangu hapendi. Uwe na tabia ya uoga, nisifungue mdomo nikamuudhi Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la pili. La tatu, waalam waatakid bi anna Allah tabaraka wa ta'ala muttali'un ala ma fi qalbika in kunta sakita. Unatakiwa ujue Mwenyezi Mungu anakuona kwenye moyo wako wakati ukinyamaza. Unaweza usiseme ukanyamaza, lakini ukinyamaza unawaza hayo unayoyawaza kabla hujayasema, pia Mwenyezi Mungu anayaona. Yani Mungu anaona pia ukinyamaza. Usifikiri anangoja useme ndo asikie. Allah anajua mpaka unachofikiria. Usifikiri mipango ya kumuudhi. Wakati wote ukinyamaza unawaza, hebu yawaza yale ya kumridhisha, kwa sababu mawazo yako anayaona. Ukisema sinyamazi nazungumza, ujue Mwenyezi Mungu yeye anasikia utakachozungumza. La tatu, i'lam wa atakid bi anna Allah subhanahu wa ta'ala nadharuhu asbaku min nadharika ila ma tandhuruhu. Umjue Mungu, jicho lake linaanza kukutizama wewe kabla macho yako hayajaangalia unachokitizama. Ukifungua macho unataka kutizama kitu, ujue jicho la Mungu limeanza kukuangalia we kwanza kabla we hujaangalia unachotizama. Kwa macho yako usimuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifungua macho kumwangalia mwanamke anapita mbele yako uchi, ujue kabla hujamuona Allah kaanza kutizama we kwanza kabla wewe hujamuangalia huyo mwanamke. Mungu anatangulia kukuona kabla hujaona, anakusikia kabla hujasema, anajua unachowaza kabla hujawaza. Hebu yajueni haya, halafu mumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaelezana imani. Imani, kumwamini Mungu ndiyo nini? Kuamini mitume ndo namna gani? Kuamini malaika wake ndiyo nini? Kuamini kiama ndiyo nini? Kuamini kadari ndiyo nini? Sasa ni masomo ya imani.
Bila imani hatutofanikiwa. Kilichomfanya mtu akanywa pombe ni kwa sababu hana imani kipindi kile. Ukimuona mtu kenda kuzini, hana imani muda huo. Ukimuona mtu muongo, hana imani kipindi hicho. Ukimuona mtu msikitini, ujue imani imemleta msikitini. Nguzo ya kwanza ni imani, na tatizo kubwa mno ni watu kuwa hawajaona wanayoahidiwa. Tunaahidiwa moto, hatujauona. Ah bana, moto mtu ana mashaka hivyo, lakini Mungu yupo, adhabu zipo na pepo ipo. Na ndio maana tumeitwa sisi waumini, alladhina yu'minuna bilghaibi, sisi tunaamini yasiyoonekana. Ambaye haamini kitu mpaka aone, wallahi ladhimu, ujue hana akili. Yaani ukiwa na akili kwamba mimi sitaki kuamini kitu mpaka nione, basi huna akili pia. Wa ila utuambie akili zako uliziona lini? Maana we huamini kitu hadi uone kwa macho. Uliwahi kuona akili zako siku moja? Umeziona vipi? Zimekaa upande gani? Madhali akili hujaziona na we huamini kitu mpaka uone, basi ujue akili pia huna. Sio akili huna, hata wazazi. Wazazi pia huna. Baba yako alipokwenda kumtaka mama yako hukuona. Baba anakwenda kumtaka mama yako, we hukuona. Baba na mama wakakubaliana, hukuona. Siku wanapooana wazazi wako pia hukuona. Walipooana wakaenda ndani, uko ndani kuna kitendo kikatendwa ili wewe uje uzaliwe. Hicho kitendo hukukiona. Ukakaa tumboni miezi 9, tumboni hukuona chochote, na siku ya kuzaliwa wala hukuona ulivyotoka. Umejikuta uko duniani. Baadaye ukawakuta watu, ukasema huyu ndiyo baba na huyu ndiyo mama. Ulijuajuaje kama ndo walokuzaa na hukuona kitu? Ukisema huamini mpaka uone, hata wazazi huna. Na muomba Mungu aboreshe imani zetu. Sasa ni masomo ya imani. Allah tutilie imani katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu anawirishe imani zetu. Atujalie tuijue imani, tumuamini Mola wetu, tumuamini mtume wetu, tufuate sheria ya Mola wetu kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na kwa jaha ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana barik lana fi asma'ina وبارك لنا في أبصارنا وبارك لنا في قلوبنا. اللهم ربنا فاستر عيوبنا، اللهم طهر قلوبنا، اللهم صحح أجسامنا، اللهم ستر عوراتنا، اللهم راعي عوراتنا، اللهم سدد ألسنتنا، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وسر بنا في خير مسار، واكتبنا من جملة الأبرار، لا تعذبنا ربنا غدا بالنار، يا كريم يا رحيم يا عزيز يا غفار.